Hili daraja lina mita 487 na limeungana na tunnel refu ambao ni handaki la huu mradi ambao lina zaidi ya kilomita 1. Ujenzi wa hili daraja ambao tunaliita Bridge 4 lilianza mwishoni mwa mwaka 2020, lakini lengo kubwa la hili daraja ni kwa sababu ilionekana kwamba historia ya huko nyuma kuna huu mto unaitwa Mto Mkondoa ulileta madhara makubwa sana kwenye upande wa MGR rail. Kwa hiyo wataalamu walikuja wakaona kwamba ili tatizo waliweze kulitatua kwa huu upande wa kwa hichi kipande ambacho tunajenga hii reli yetu mpya ambayo ni SGR, wakaamua kujenga hili daraja refu ambalo lina urefu na height kubwa ambayo inaweza kuzuia asilimia kubwa ya mafuriko. Kwa hiyo ujenzi huu kama nilivyosema ulianza mwaka 2020 mwishoni, lakini hili daraja pia lina vitu mbalimbali wakati wa ujenzi ambalo lina piles ambazo ni foundations. Kuna piles za aina mbili kwenye hili daraja ambazo ni shallow foundation na deep foundation, lakini asilimia kubwa ni deep foundation ambazo ni piles. Kwa hiyo piles hizi ni ndefu. Lengo la kuintroduce pile ni kwamba ilionekana hapa kwa sababu tunapita kwenye mto, kwa hiyo maana yake ule uwezo wa daraja kubebwa kwa sababu ya udongo uliokuwepo hapa, wakaamua kuintroduce hizo pile ndefu, yani ni foundation au ni msingi mrefu ambao unaenda chini kabisa kutafuta ardhi ambayo ni ndefu, ambao iko kina zaidi ili kuweza kubeba uzito wa daraja. Ndio hizo tunaziita piles. Kwenye hili daraja tuna piles, tulifanya piles nyingi, lakini piles zilianza kuanzia mita 4 urefu mpaka mita 38. Kwa baada ya kufanya pile
Mita 38 kwenda chini kutoka kwenye uso huu wa udongo ambao tunauona.
kwenda chini kutoka kwenye, yes, kwenye uso wa udongo ambao ni ground level. Yeah, kwa hiyo tulienda chini sana kuweza kutafuta ardhi ambayo kidogo ina bearing capacity kidogo kubwa. Umeona? Kwa hiyo tukafanya hivyo. Baada ya hapo tukaanza tena ujenzi wa kujenga foundation nyingine ambao wanaita ni hizi pier cap. Kwa kifupi, haya ni maelezo kidogo ya ujenzi ulivyofanyika, na ukiangalia sasa hivi pia tumeshalaza reli hapa na tunaendelea na kazi nyingine za handrail. Kazi zitakazokuwa zimebakia hapa ni kazi ndogo ndogo kama nilivyosema mwanzoni, ambazo hazizuii operation nyingine kufanyika. Kama mnavyoona kuna handrail, pia kuna squalling protection kwa ajili ya kuzuia erosion, unajua mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo huwaga tuna kwenye design kuna kitu kinaitwa squalling protection, ndio kazi ambazo zimebakia ambazo tunaweza tunaendelea nazo.